Kuhusu wananchi wa hapa, tutashughulika na mambo ya project affected persons, wale wote ambao kwa njia moja ama nyingine mambo itabidi wahame waende mahali pengine. Nishamwambia waziri wangu na wale wote ambao wanahusika ya kwamba hawa ni wananchi wa taifa letu la Kenya na inafaa washughulikiwe kwa taratibu na kwa njia inayofaa. Yale mambo yote ambayo yamesemekana hapa, kama mtu ako na bibi moja, bibi wawili, bora asiwe mpango wa kando, sote tutashughulikia haya mambo ndio tuhakikishe ya kwamba mambo haya yote yanaenda sambamba na tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapata haki yake. Huyu Mishi hajaniambia kama hata mpango wa kando atakuwa kwa hiyo shughuli. So tutashirikiana pamoja na ndugu yangu Moses Kuria. Wewe wacha huyo jamaa aketi chini. Wewe keti chini hapo, ngojea aketi chini. Aketi chini hapo, amebeba mtoto kwa mgongo aketi. Utaniona baadaye wewe. Haya, aketi tu chini hapo. Ukiona mwanaume amebebeshwa mtoto mgongoni, ako na shida kweli. So angoje. Matatizo yake si madogo. So angoje hapo. So vile vile nakubaliana na ndugu yangu governor na wale wote ambao wameongea kuhusu nafasi za ajira. Pia tunataka na Rosta mwenyewe hapa amenihakikishia ya kwamba wale watakaofanya kazi sehemu hii sio watu wa kutoka sehemu ingine, ni watu wa Likoni, watu wa Mombasa na watu wa Pwani na Wakenya wengine ambao watakuwa karibu na hapa. So you have no doubt that we will ensure that the people who will benefit from job opportunities created by this investment will be people from Likoni and Mombasa and the coast in a manner that everybody is going to be enjoined. So that I want to commit to you. Nilisema wakati tulikutana kuhusu mambo ya hapa Dongo Kundu ya kwamba tumeongea mambo ya Dongo Kundu karibu miaka 15 na imefika sasa wakati wa kuacha maneno ambao watakuja baadaye tukifanya ile international advertisement ya investment ya hapa. Na nimeambia watu wa JICA ile mpango ya kwamba hapa Dongo Kundu itakuwa tayari 2027 sio hivyo. Tunataka hii Dongo Kundu iwe tayari sasa, na tutakuwa tunaweka waegezaji hata wakati tunajenga ile infrastructure ambayo inahitajika katika sehemu hii. So we are going to be chewing gum as we scale the stairs because it is possible. Tutakuwa tunaendelea na mambo itakuwa hivyo. Mimi nataka pia niwahakikishie, kwa sababu hapa tutakuwa na mahitaji ya maji. Governor amesema yale county watafanya. Mimi vile vile nataka niwahakikishie long term. Nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha rasmi mradi wa Mwache Dam ambayo italeta maji hapa. Mimi tena nitarudi hapa mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 kuanzisha ile Mzima 2 ambayo italeta maji hapa, itapeleka maji Kilifi, italeta maji Kwale. Hiyo mradi ambayo ilikuwa imekwama karibu miaka 6, sasa tumeikwamua, tunakamilisha, na yule ambaye atapewa hiyo kandarasi, and in the next 90 days We will have an investor in place and a contractor in place so that we can deliver water to Kwale, to Taita Taveta.